Harmonize ameamka na Kajala, sio physically bali ni katika kimawazo na jinsi ambavyo wanamfikiria na mambo kama hayo. Ameanza kwa kuweka picha hii hapa ambayo ni ya Kajala akiwa ametoka kanisani na kuandika Happy Sunday. Kusimangwa and kukatisha tamaa, kutukanwa, hata kusulubiwa kwa ajili ya wengine ndio njia aliyopitia Yesu tunayejivunia. Tunajifunza na kufuata matendo yake, aliyempokea kahaba na kumfutia dhambi zake zote. Hata waliomhukumu yule kahaba aliwasamehe. I love you, usimwache Yesu, ndio chanzo cha ujasiri na utu wako. Akaweka emoji ya love proud wife. Alafu katika sehemu nyingine akaandika inshallah my woman will be my manager one day. Forget about loving her. I really trust her. In the name of God, we are going to make some serious money and help a lot of people on the streets. 'Cause ana moyo wa huruma sana, anamtanguliza Mungu sana. The only one anayewezana na hii kichwa Mimoshi, kwa sababu anamtanguliza Mungu. Love you wife. Kaendelea tena hapa, I'm going to do music business again from June. Yes, my woman and my manager Mjerumani is a better team with my boss Jembe and Chopper. I only wanna record and perform and my baby will sign hizo contracts. Unaona, kwa hiyo anachosema ni kwamba mwezi wa 6 ataanza kufanya biashara ya muziki tena, na amemwelezea kwamba Kajala yeye na meneja wake wengine watashirikiana katika kazi hiyo. Unaona, ameongea kwa uhakika kabisa kwamba vile tayari mambo yashakuwa ya mambo. Sasa kwa utani mwingine tena kuna hii hapa picha ambayo unajua jana aliweka picha ambayo alikuwa amevaa sketi. Sasa watu wanamtania, akairepost akisema haters, na akaja kuweka tena nyingine hii hapa akisema haters, yes I am teacher. Well, ndio hivyo, naona mambo yanazidi kuiva. So tusubiri tuone, je, mwezi ujao mwezi wa 6 kweli Kajala atakuwa ndo mtu atakayekuwa anasimamia contract zote na atakuwa bega kwa bega na Harmonize, kwa sababu ameongea kwa uhakika sana, ukizingatia na zile tetesi ambazo zipo kwamba Kajala huenda ameurudisha moyo wake kwa Harmonize na kashamsamehe labda. Tusubiri tuone. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.